Ya, karibu. Naitwa Celestine the Creator na tunaendelea na kipindi chetu cha Time to Change, muda wa mabadiliko, na leo nataka niongelee mada ambayo inaitwa kubali hautakiwi. Ya, watu wengi leo tumekuwa wagumu kuelewa pale mambo yanapoisha, kwamba urafiki umeisha, labda mafarakano yamekuwa mengi, vitu vimefikia mwisho. Watu wengi tunashindwa kukubali kwa sababu tuliona kwamba sisi tunastahili kuwa na wale watu milele labda, lakini mambo yamekuwa magumu. Kwa hiyo tunahitaji kufanya nini? Tunahitaji kukubali pia, tunahitaji kukubali licha ya maumivu ambayo yanakuwa mbele yetu, lakini tunabidi tukubali tu kwamba hawa watu tena hawatupendi, hawa watu tena labda hawataki tena kuwa na sisi kama ilivyokuwa mwanzo. Inawezekana labda umefanya makosa, ulifanya makosa fulani, labda ulimkosea, lakini hataki tena kukusamehe kwamba bwana, mimi na wewe basi, au kuna kitu ulikifanya, ulikosea, ulidondoka, unataka unyanyuke naye tena, anasema mimi na wewe basi. Kwa hiyo nataka niongelee hapa kwamba tuna muda, kuna vitu inabidi tuvikubali, kwa sababu hata kama tutalazimisha sana bado hautaweza kukua na nafasi kama ulivyokuwa mwanzo, kwa sababu binadamu sisi tuna ile kitu kwamba tukisema, watu wanasema imetosha, kwamba bwana, mimi saizi naomba uniache peke yangu, inabidi mtu usikilize na maisha yanaendelea. Kwa hiyo nimesema kuna maumivu ambayo utakutana nayo ni, lakini lazima tu kwamba kubali kwamba huyo mtu hataki tena kukuweka wewe katika nafasi yake. Hamna haja ya kugombana, lakini unatakiwa kuzingatia vitu hivi hapa kwamba labda majira yako nao watu yamepita, ya kwamba kuna wakati hautaki kwa sababu majira au muda nao watu tena umepita. Kwa hiyo inabidi wewe uendelee na safari yako. Usilazimishe, usitumie nguvu nyingi kutaka kulazimisha mambo. Majira ya zamani ulikuwa unahitajika sana nao watu, lakini sasa majira yako yamepita. Labda watu wameenda juu, wanakuona wewe utawaletea vitu fulani vya chini, wenzako wapo katika majira fulani, wako katika majira mazuri, wanakuona bado ustahili kwa utakiwa ukubali. Usianze kusema nyie watu wabaya, nyie nini, utakuwa unapoteza muda wako. Lakini namba mbili anasema kuna kitu labda unaepushwa nacho. Hii tunaiona hata katika Biblia, Ibrahim na Lutu. Mungu alimwambia Ibrahim, pita njia hii, achana na huyo mtu, pita njia hii. Kwa hiyo kuna kitu unaepushwa nacho. Mkiendelea kukaa hivi, ndio ile watu unakuta kuna mabaya mengine yanatokea kwa sababu unataka kung'ang'aniza. Sasa ndio watu wanafikia mahusiano, walikuwa watu wazuri tu, wanakuja wanauana, wanapigana, wanaumizana. Kwa hiyo tukubali pia kwamba Mungu labda kuna kitu anakuepusha. Unaona story kama ya Yusufu, ndugu zake walifika ule wakati wanamuuza, wanafanya nini, lakini Mungu kumbe alikuwa kuna vitu mbele vizuri alikuwa amemwandalia. Lakini namba tatu, wewe uliweka matarajio makubwa sana ukiamini kwamba hawa watu tutaishi nao mpaka mwisho, lakini sasa ndio imefika mwisho. Unaona kama haistahili hivi kwamba haiwezekani, kwa nini tunatengana, kwa nini tunafanya nini? Lakini namba nne, wamepata mbadala wako. Kuna watu wanaachana na wewe kwa sababu wamepata mbadala wako, hasa katika mahusiano, kwamba kama ni binti ulikuwa mchumba wake, ameona amepata mtu mwingine ambaye anaona sasa huyu mimi ananifaa, wewe tena umekuwa haufai tena. Kwa hiyo wala hamna haja ya kuumia moyo sana, hamna haja ya kulalamika sana, mbadala wako amepatikana. Angalia yeye kaamua safari hiyo, na wewe unaweza ukaongea mawili matatu, ukamkumbusha, unakumbuka tulipokuwa hivi, unakumbuka tulipokuwa vile. Lakini kama unaona mbadala wako ndo Kawekwa mbele na unaona kila unavyosema usikilizwi. Tujifunze kufanya nini? Kukubali. Unaweza ukalia sana pale, ukafanya nini, ukagalagala, ukafanya nini, lakini bado haitasaidia. Kwamba umepata mbadala wako. Kwa mfano mtu paka anakukataa, unaomba msamaha, unafanya nini, unajieleza maneno yote, wiki ya kwanza, ya pili, mwezi, nini, mtu hakuelewi. Kuna mbadala umepatikana. Mimi nadhani tukubali. Tukubali, yani tufike tu muda kwamba kubana mimi hapa tena sistahili. Yani bila kurusha ngumi, bila kufanya nini, chukua vitu vyako, kama kulikuwa kuna viungo vyako, mmeanza maisha, tuendelee na hiyo, na huo ndio ubinadamu, kukubali. Nimetoa hapo mfano wa Biblia, Rutu na Ibrahimu. Kuna muda walitengana na Mungu ndo alifanya vile, alimwambia Ibrahimu, chukua hivi tunaenda pita katika bonde hili, naenda huku, msiambatane tena. Alijua kuna vitu tena hawa watu hawa hastahili kukaa pamoja. Kwa hiyo chochote kinapotakiwa, unapoona kama sasa mimi hapa sasa sitakiwi, hapa ni tunakaa tunaanza kugombana, kama mfano Ibrahim na Rutu alianza kupigana vita, kugombania mifugo, kufanya nini. Kwa hiyo kuna muda tunatakiwa mambo yaishe. Kwa hiyo tukubali na tuendelee kuwa na furaha kwamba huko mbele tuamini kwamba kama Ibrahim mbele alikutana na mambo mazuri, na sisi tuamini pia Mungu ametuwekea mambo mazuri mbele huko tunakokwenda. Naitwa Celestine the Creator. Yeah. Karibu.